Ulipo kwa miguu zako, mahali popote ulipo, simama kwa miguu yako. Thank you, Lord. We worship you. Nataka uinue mikono yako juu. Neno limepita, sijui ni wapi hapo mahali ambapo tumekosea, mahali ambapo tumepotea. Sikiza ile kwanza. Unajua sisi ni kama picha na watu wa nje wanatutazama. Angalia mtu mwambie wewe ni picha, na watu wa nje wanakutazama. Geukia mtu ambaye anaelewa, mwambie ukiwa serious, mwambie wewe ni picha na watu wa nje wanakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata wanakuangalia kwa mtandao. Angalia mtu mwambie kuna mwenye amekuona kwa mtandao. Kama haelewi, geukia mwingine mwambie kuna mwenye amekuona kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kanisani, muongeze ukiwa kanisani.
Ukiwa kanisani.
Inachukiza sana. Inachukiza sana. Inachukiza sana. Angalia mtu mwambie inachukiza sana.
Inachukiza sana.
Tukiwa ndani vile mtumishi wa Mungu amesema tuwe tumeokoka. Tukienda nje bado tuwe tumeokoka. Salimia mtu mwambie ni vile nakupenda. Ukienda nje ukuwa umeokoka, ukiwa ndani ukuwa umeokoka. Salimia watu wawili na wacha madharau. Salimia watu wawili, mwambie na ukuwa umeokoka, ukienda nje na ukirudi ndani ukuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida ni moja tu. Tukiwa hapa tunanyenyekea kabisa. Mtumishi tukikuja kwa tunanyenyekea, lakini tukiwa pale nje tumegeuka. Tumekuwa kama chameleon. That is where the problem is. Ukikutana na mtu hapa mwenye huyo dada huyo mwenye unaona na rinda huyo, ukikutana na yeye nje unashtuka. Unauliza unatoka baa ama unatoka kanisa? Salimia mtu mwambie nikukupenda na kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia kwa plot bado kuwa tumeokoka. Salimia namna hii kama bado unatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tembea tu kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kama mtu ambaye amefanya nini? Ameokoka. Tusiwe kinyonga. Haleluya. Tusiwe nini? Usikule kona kona. Na kama wewe ni mchungaji na mwili yako haijakufa, kama uko karibu na mchungaji mwenzako msalimie. Mwambie kama mwili yako haijakufa, Mungu akusaidie kufa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ndio tuko hapa lakini hatujakufa. Bado ukiangalia mtu unaanza kumeza mate. Mwili iko hai. Gusa mtu mwambie yako Mungu akusaidie kufa. Salimia mtu ukiwa serious, mwambie Bwana Mungu akusaidie mwili yako ikufe bwana. Ifufuke tu kwa mke wako. Mwangalie tena mwambie ifufuke kwa mke wako. Saidia huyo mtu bwana, mtabirie, mwambie ifufuke kwa mke wako.
Itafufuka.
Akalabozile linabukante. It is painful. It is painful. Najua wachungaji ndio tumejaa hapa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Miili zetu zikufe na zifufuke tu kwa wake wetu. Pigia Yesu makofi kwa maneno mazuri hayo. Pigia Yesu makofi Bwana. Ongeza Yesu makofi kama unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hii huduma ambayo tuko ndani, Kanisani. Wengine hautaweza kuwafukuza, wengine lazima uwalee. Kwa hivyo lazima tu ukubali mwili yako ikufe ndio uweze kulea. Amen. Ukubali mwili yako ifanye nini? Ikufe. Salimia mshirika, mwambie pia yako ikufe. Ukiwa karibu na mshirika, tafuta mshirika, msalimie, mwambie pia yako ikufe. Bwana Yesu asifiwe. Mili zetu zikikufa leo, ukikubali kuua mwili wako na ufufuke tu kwa mke wako peke yako, peke yake, unaweza enda mbali na tutafaulu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akisimama imara, hata mtu akwambie, oh, amekuja kwa ofisi nitatoa nguo, mwambie toa. Yesu anaona. Pigia Yesu makofi kwa hiyo maneno mazuri. Mtu unapata mchungaji anasema, oh, unajua alikuwa anataka kupiga nduru, si upige nduru. Piga nduru. Guza mtu mwambie wewe piga nduru. Siwezi kubali tukeshe hivi, tuite mkutano hivi na tuende hell. Nikuone kwenye moto. Salimia mtu mwambie nikukupenda na kupenda. Singefurahi, mwambie singefurahi. Nikuone ukichomeka. You know, it is very shameful. Very shameful. Tumekosa kulala afu tunachomeka. Na sijui kama hell, na hell ni kama yuko mbali na mbingu, ziko karibu, kwa sababu huyu jamaa alikuwa mbinguni na anaambia Abrahamu, alikuwa hell na anaambia Abrahamu weka maji, weka kidole hapo, kumaanisha hii vitu iko karibu. Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi, tutakuwa tunaona ukiungua, na huwezi ungua ukiwa na nguo. Kama wewe ni pastor utaungua kama huna nguo. Ambia mtu nguo zinachoma mpaka nguo. Moto inachoma nguo. Msalimie mwambie nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huko inaonyesha tutakuwa tunakuona vile huko tu. Vile unakuja una pretend hapa, huko pia utakuwa, tutakuwa tunakuona tu. Sisi tunaabudu tukiinama tukiinuka. Na wewe uko pale unasema wekeleni vidole, na sisi tunakuangalia na tunaona uchi. Kwa sababu huwezi ungua na nguo. It is very bad. It is very bad. We dance, turuke, halafu unatoka Monday, Monday uko kwa umalaya. No. Sema shetani ashindwe. Mchungaji amesema let us be holy. Kubali Bwana uokoke Bwana. Mimi niko 100% na hapa heaven nikifunguka mimi ndio wa kwanza kuingia. Nyinyi mtanifuata nyuma. Saa hii ikifunguka mimi naenda. Angalia jirani mwambie pia mimi naenda bwana. Ukiwa sure na kama wewe una doubt wewe jishike namna hii. Salimia watu watatu hapo waambie mimi naenda kama uko serious. Kwani mimi naenda bwana. Na nyinyi msalimiani kwani hao worship hawaendi? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. We must go. Hatuwezi abudu tuhubiri tulale kwa madhabahu tukiomba alafu mimi nipoteze ufalme wa mbinguni. Hiyo ni uongo mtupu. Praise the living God. Kwa hivyo maanisha, please don't pretend. Gusa mtu mwambie don't pretend. Siku moja hiyo pombe itakuua. Utakufa. Watakuwekea sumu ndani. Salimia mtu mwambie watakuwekea sumu ndani. Na utakufa. Mwambie achana na hiyo kitu. Okoka tu, maanisha tuna uokoke kabisa kabisa. Acha kuogopa mchungaji, ogopa Mungu.
Yes.
Mimi hata mimi nataka kwenda mbinguni na niko tayari Bwana.
Niko tayari, nishavaa. Hata wewe vaa. Ukitoka hapa uingie. Ukitoka hapa tuende wote. Tuseme tulikuwa Voice of Grace. Tulikuwa tumeungana pale BTM. Tukaingia wote. Twende tuingie heaven. Let us not joke. Mtu umetembea kutoka Githurai. Mtu mwingine watu wa Githurai hoe. Imagine watu wametembea kutoka Githurai. Mkapita pita kwa giza tu. Halafu upatikane hell ukiwa uchi. It is very painful. It is very painful. So mtumishi anasema kwamba let us love utakatifu. Wanarika, let us do what is right. Let us do what is right. Harusi ziko, lakini tumeshaziharibu. Wasichana siku hizi hawako. Wamedunga masindano, ni sexy usiku na mchana. Nguo takatifu wanatolea kila mtu. Nguo ambayo ni takatifu. Angalia mtu. Angalia vile unaniangalia. Nguo takatifu unatolea kila mtu wewe. Unajua nguo takatifu? Akalabozele lelebote. Mwanarika kanisani wako serious ya. Wanatoka hapa nje mnashikana shikana, mnaharibu utakatifu. Umetoka hapo kwa mtakatifu, unaharibu utakatifu, unafika hapo nje unaharibu. Sasa mimi unajua hata wasa hawaniangaliangi wewe. Harusi zipo. Harusi zipo na watu wanafanya. Wewe ndio mshenzi tu kwa sababu hujaelewa. Salimia mwanadada aliye karibu na wewe, mwambie harusi ziko. Na vile naabudu kwa madhabahu, ndio unaabudu kwa madhabahu, lakini ujinga na usherati imejaa. Harusi hakuna. Mwenye anakuangalia ni wa dunia. Pastor, mimi kanisani wanionangi. Hakuna mtu anaweza kuona kwa sababu ukiwa nje umevaa kama katuni. Unaenda namna hii, namna hii, namna hii. Mtu wa dunia ndiye anaangalia huku nyuma. Mtu wa Mungu hawezi angalia nyuma. Mtu wa Mungu akikuangalia uko confused, anaangalia kando anasema Bwana, wacha neema itoshe. Pigia Yesu makofi mazuri. I think I'm going to help somebody today. Usitoke kwa hii ibada vile umekuja. Unasema hakuna wanaume wameokoka. Wanaume ambao wameokoka inueni mikono. Kwani nyinyi mko wapi? Wanaume ambao wameokoka inueni mikono. Unasema wanaume hawako kanisani. Na uko serious unasema wanaume tumejaa kanisani. Na watu tumeokoka na tuko serious. Ni wewe yuko serious. Wachungaji bwana, tunataka tuitane tufunganishe maharusi. Hii mchezo na mchirikindo hii big, hii mchezo mingi tumeingiza tunaharibu injili. May God have mercy on us. Tuokoke tumaanishe. Okoka mara moja, wacha kuokoka mara 10. Ukisema neema iko, neema iko, neema iko. Tuko praise and worship, lakini tunafinyania macho. Unasema after mazoezi, after mazoezi, Mungu atakuja after mazoezi wewe. Mazoezi gani hii? Sema shetani ashindwe after mazoezi.
Sema yote tutasikia.
After mazoezi gani? Ni mazoezi gani mnafanya?
Kufanya mazoezi yote.
Uko na 2 hours
and a half.
May God have mercy to us.
Amen.
Good things are there, but we must fight for them.
Amen.
Wamesema hii kitu Daudi hakupata bure, he fight for it. Hizi vitu vizuri lazima tujisacrifice. Si unakuja kwa kesha alafu unaharibu utakatifu. Chunga utakatifu wako. Ukiona mchungaji anakukaribia anakuambia dada, unataka nilale na wewe, piga nduru. Piga, yes, Mungu hana pingu. Lakini ukija baada umeshalala na yeye, unajua mchungaji akaniambia wewe pumbavu wewe. Piga nduru, piga nduru. Gusa mtu mwambie piga nduru bwana.
Ya juu sahihi.
Unajua wachungaji wamekuwa wajinga sana. Mke wangu anitoshi, mke wangu anitoshi. Kwani wewe unakunywa kahawa ama unakula mkombera? Wewe uko serious? Mke wako hakutoshi, hakutoshi.
Kama chai, angalia mtu mwambie kama chai ndio hautosheki.
Kama chai.
Unakunywa leo asubuhi, ulikunywa, hata sasa utakunywa, kesho tutakunywa. Sasa wewe unataka kutosheka? Anakudanganya. He is a liar. Angalia mtu mwambie acha udanganyifu wewe. Mganga ni toshi, mganga ako mimba. So, nani alimpa mimba? Wewe pumbavu sana. Nani alimpea mimba kwanza? Wewe nani alipea mke wako mimba? Wewe ndiye ulipachika mimba. Alafu unakuja kusema mke wangu ako mimba. Sasa nasikia mwili inachemka. Ama amejifungua juzi. Mke akijifungua pia wewe umejifungua. Salimia mtu, salimia mtu. Mke akijifungua pia wewe umejifungua. Kwa hiyo pia wewe pumzika.
Wote pumzike. Amen. Kamateni bidii.
Watu wa maandiko ya Paulo.
Ninyoroshe nisinyoroshe?
Maandiko ya Paulo.
Nigonge nisigonge bwana?
Hata kwa kila siku msinyamaze.
Sasa nakuna peana very stupid excuses. Because unataka dhambi yenye itakupeleka kitu ambayo ni ya 2 minutes. Then after that you have destroyed your dignity with your father. 2 minutes. Don't allow it to happen. Hata ukiwa mshirika, don't allow it to happen. Nisalimie kama bado mnanipenda Bwana. Mnanipenda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Let us do what is right. Wana vinanda Bwana, nataka kuona harusi. Unajua kuitwa harusi ya mwanakinanda ni noma sana. Sijaitwa. Mungu asaidie niitwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu asaidie niitwe hapo. Harusi ya mwanakinanda. Sema umetoka wapi?
Githurai.
No, nyumbani kabisa ushago. DZ. Upate hapa Kenya. Hapa Kenya sio wasichana wako. Wale wa kanisani. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwani wa Mungu.
Achomoke naye sahihi.
Kiswahili utasemea njiani.
Wasichana wazuri. Lakini si mtu amevaa kitu imemshika napkin.
Unachomoka naye sahihi.
Anakuja na napkin.
Anatoka naye hapa.
Hakuna hata utukufu.
Nataka kujua.
Hakuna utukufu. We are losing a lot. We are lying to ourselves. Unajua mwili imekataa, mwili imekataa. No, you are hizi vitu zinaanza na akili. Mindset.
Yes.
Mindset.
Ya mtu.
Unakaa peke yako, hautaki kusoma Biblia, hautaki kuomba
Unasubaa.
na unakula mkombe. Wewe ni pastor unang'ang'ana na mkombe
Kwa barabara.
kwa barabara.
Ah.
Njugu haupiti, ukipita unarusha. Na unajua mke wako amejifungua. Achana na njugu. Kunywa kahawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kunywa kahawa. Kunywa kahawa.
Hey.
Hutaki kupita kwa njugu na unajua mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mmejifungua, mmejifungua. Sasa ingieni kwa maombi, muombee mtoto.
Aha.
Yesu asifiwe. Praise the living God.
Amen.
Wacha kuweka vitu zingine mbele sana. You will destroy your relationship with your father. Tuogope Mungu. Tuogope Mungu, ishi ukitamani kuishi na Mungu. Vaa vitu ambazo zinampendeza Bwana. Hata mtu akikuja anasema huyo msichana wangu ako sawa. Lakini msichana mwenyewe tayari hayuko sawa. Vitu ambazo amevaa napkin. Nasema neema, neema, neema. Unajua neema, neema imetosha. Hata mtu anatoka praise and worship anaenda analala kwa umalaya. Anarudi kesho anasema Mungu asikiagi. Na mtu wa dunia anapataje authority ya kukuchunguza? Wewe ambaye umeokoka. Tuinue mikono jamani juu. Nataka uambie Mungu dakika moja tu, nisamehe. Father, neno lako limepita Bwana.